Nikamwambia Balile, nitafutie muda nikutane na ndugu zangu, niwasikilize na wao wanisikilize ya kwangu, kwa pamoja tuchore ramani tunakwendaje kwenye kazi. Tumepewa jukumu la kusimamia sekta ya habari. Haiwezi kawa sekta ya habari ya maelekezo ya idara ya habari. Hapana, ni sekta ya habari ya kuelewana. Wadau wote lazima washiriki na wapewe nafasi ya kuamua mustakabali wa tasnia yao. Na huo ndio mwelekeo wangu. Tukilitengeneza tulitengeneze pamoja, tukilivuruga tulivuruge pamoja. Na mimi siamini, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Kila mmoja hapa anataka sekta yetu ishiriki kwenye kuitengeneza Tanzania bora. Sasa kama sekta yetu tunataka itengeneze Tanzania bora, ni lazima tuongee lugha moja kwa ajenda zote. Mwenyekiti wa TEF hapa kakangu Balile amezungumza kuhusu uchaguzi. Na sisi tunao wajibu, tuna dhima kwenye uchaguzi. Uchaguzi kote duniani, ndoto ya kila wanaofanya uchaguzi ni kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu, na wananchi wanashiriki kwenye haki yao ya kikatiba ya kuchagua ama kuchaguliwa. Sasa hakuna namna ambayo sisi tasnia ya habari tutajiepusha na jukumu la kuhakikisha tunashiriki kufanya uchaguzi wenye amani na utulivu na utakaowaacha Watanzania wakiwa wamoja baada ya uchaguzi. Watanzania wakiharibikiwa leo na sisi tupo, watakaonyoshewa vidole, hakuna namna ambayo sisi tasnia ya habari tutaepuka. Actually, sisi ndio tutatajwa namba moja. Sehemu zote ambazo uchaguzi haukufanyika vizuri, kivuruge wa kwanza ni vyombo vya habari na waandishi wa habari. Na mimi najua waandishi wa habari hatuwezi, Watanzania hatuwezi kuwa kwenye kundi hilo. Tumepita kwenye chaguzi nyingi na zote zimefanyika kwa mafanikio kwa sababu tulitekeleza wajibu wetu ipasavyo, lakini tuliweka mbele nchi yetu Tanzania. Na niko hapa kusema uchaguzi wa mwaka 2025 unakuja. Tumemaliza wa serikali za mitaa, tunakwenda wa serikali kuu kama ilivyo kawaida yetu kwenye eneo letu. Siwapangii cha kufanya kwenye sekta ya habari, lakini sisi wote ni Watanzania na nyumbani kwetu ni Tanzania. Tuna dhima ya kuhakikisha uchaguzi unakwenda vizuri, na mimi kwenye eneo hilo niwahakikishie kwa upande wa serikali tuko tayari kufanya kazi na vyombo vya habari. Tuzungumze, mnalotaka serikali tufanye, tutafanya. Nilipokuwa namwambia Mheshimiwa Rais kwamba leo nakuja kukutana na wahariri, akaniambia kwanza anawasalimu sana, na akasema niwahakikishie kwamba yuko tayari kusikiliza tunataka nini, linalowezekana yeye kufanya atafanya. Na mnajua Mheshimiwa Rais anatupenda sana waandishi wa habari. Wote mmeona mambo aliyoyafanya kwenye sekta hii, kwenye tasnia hii, wala sina haja ya kurudia. Ni mambo tumeyalilia kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais wala hakutaka sijui kuunda kamati ya kumshauri wala nini na nini, akasema haya wanayoyataka waandishi wa habari tuwape. Hayo ndio yalikuwa maelekezo yake. Sijui kuna kufungia vyombo, sijui kufanyeje, fungulia vyombo watu wafanye kazi kwa uhuru. Na mimi leo najivunia niko hapa. Wakati anatoa maelekezo hayo nilikuwa msemaji mkuu wa serikali, na leo amenirudisha kuwa msemaji mkuu wa serikali na ninayesimamia idara ya habari. Mambo ni shwari. Kama kuna kazi sasa hivi tunahangaika nayo ni ile ya kupitiliza ile. Si unajua kuna uhuru ule watu, uhuru ukishazidi mtu anapitiliza kidogo. Basi tunakumbushana, tunarudi kwenye mstari, tunakaa sawa, tunasonga mbele. Lakini nataka niwaambieni, serikali haina dhamira yoyote ya kukibana chombo cha habari. Mpango huo haupo, hautakuwepo. Mpango uliopo ni kutengeneza tasnia ya habari iwe yenye nguvu. Tunataka ifike mahali reference ya kazi nzuri ya media Africa itolewe kutoka Tanzania. Na hili jambo linawezekana. Na mimi ndugu zangu nataka niwaambieni, kuna wakati mwingine ukimsikiliza mtu mwingine unakuta anasema, unajua waandishi wa habari wako nchi fulani bwana, sijui na nini. Asitake mtu kututoa kwenye reli. We are doing good. Tuko vizuri. Na niwaambie hapa hapa kwa uhakika kabisa kabisa, tusiingie kwenye mtego wa kudhani kuwa mwandishi unayeichafua na kuibomoa nchi yako ndio unakuwa mwandishi bora.
Manake ukiwasikiliza wale ni kama vile leo hii gazeti la Tanzania likiandika Rais Samia amaliza mradi wa umeme bwawa la Nyerere, basi unaonekana wewe hukuandika habari nzuri. Sio kweli. Sio kweli hata siku moja. Sio kweli hata siku moja. Na ni lazima we should be proud of our country. Kalamu zetu sisi ndio zinatakiwa zifanyeje? Zizungumze. Na mimi ndugu zangu wahariri, yani kwenye hilo nyinyi niambieni mchana, usiku, chochote mnachotaka tukifanye kwa ajili ya tasnia yetu kushiriki kwenye kuitengeneza nchi yetu, niko tayari. Niko tayari. Na kwenye mikutano niliyoianza ya msemaji mkuu wa serikali, safari hii nimebadilisha mtindo. Ile ya kufungiana hotelini mnazungumza, waandishi wa habari wanakwenda kuandika kitu hawakifahamu, hawajakiona. Kwangu mimi hiyo sasa hivi ni zilipendwa. Na nimeanza na waandishi wa habari, nitakwenda mpaka kwa wahariri. Kuna kitu tunazungumza na Balile. Inshallah tutafanikiwa. Sisi hatuwezi kuwa ni chaguo la mwisho kila siku. Yaani watu wakitaka kufanya kitu fulani kikubwa, basi wanaangaliwa sijui kwa wahasibu, sijui wanaangaliwa mainjinia, sijui waandishi wa habari wapi? Sasa ili mradi mimi niko hapa. Tena Mheshimiwa Rais kaniongezea nguvu, katibu mkuu. Tushindwe nini sasa? Jana nimetoka kuambia waandishi wa habari, najua moja, mimi ni mwandishi wa habari. Najua how much it pains kwa mwandishi wa habari kutaka taarifa afa akanyimwa. Najua. Na ndio maana mimi watu wanasema Msigwa bwana yeye kilo kimoja anakubali. Kwa sababu najua mwandishi wa habari akitaka kuuliza kitu ukimkatalia umemuumiza, umemfanya asifanye kazi. Sasa mimi msemaji mkuu wa serikali, mwandishi wa habari anataka kuniuliza kwa nini nikatae? Sisi sitaki kazi, basi nipishe kwenye kiti niondoke, nipishe ambaye yuko tayari kusema. Na tena na jina lenyewe ni msemaji. Si ni kazi yangu kusema? Na nyinyi ndugu zangu wahariri mmeshanifundisha jinsi ya kutengeneza hoja vizuri zenye newsworth, si ndio hivyo? Ndashindwaje sasa? Siwezi kushindwa. Nikishindwa mimi mmeshindwa nyinyi. Na mimi siwezi kuangusha. Atakuja kuangusha mtu mwingine, mimi siwezi kuangusha. Sasa nimeanzisha utaratibu waandishi wa habari tunakwenda kwenye maeneo yenyewe. Unaandika kuhusu zao la pamba, tutakwenda na waandishi wa habari tukaone pamba. BBT twende na waandishi wa habari waende huko. Sio wanisikilize mimi tu, watawahoji mpaka wakulima. Kweli kuna impact hii ya BBT? Juzi wamekwenda wengi wameshangaa. Tulikuwa na waandishi wa habari kule Bwawa la Nyerere, safari ya kwenda Bwawa la Nyerere sio mchezo. It's not a joke. Wametoka hapa saa 11, wamefika kule saa 8, saa 9. It's not a joke. Na mimi nawashukuru sana wale waandishi wa habari. Wamefika, wamefanya kazi na Watanzania wote wameona hali halisi. Badala ya kutegemea kitengo cha TANESCO kiwapigie picha na kuwaletea kwenye vyombo vya habari kwenye newsroom, waandishi wa habari wamekwenda kupiga picha zao wao wenyewe. Mimi hicho ndio ninachokitaka. Watu waone wao wenyewe, sio kwa kuambiwa. Sasa nimefanya kwa waandishi wa habari, tutakwenda kwa wahariri na tutakwenda kwa level ya wahariri. Hatuwezi tukawa si ndio mabosi wetu. Sisi waandishi wa habari mabosi wetu ni wahariri. Kwa unapokwenda kwenye level ya wahariri, unakwenda kwenye level inayofanana nao. Kwa tutakwenda na kwenye level ya wahariri. Mimi ninachowaomba ndugu zangu, tushirikiane. Kuna jambo lolote niambieni, nitawasikiliza na nitafanyia kazi.